Na mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Miyuji Adventist Home Studio, ninakualika tena siku ya leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi Machi mwaka ni 2026, siku ya Sabato takatifu, na katika kanisa la Waadventista wa Sabato Miyuji lililoko mtaa wa Chang'ombe katika jimbo la kati mwa Tanzania CTF, tulikuwa tunalo juma makini. Ndani ya siku 7 tumekuwa tukifunuliwa siri za maandiko matakatifu hasa katika malezi ya familia. Hili lilikuwa ni juma la kaya pamoja na huduma za familia ambalo juma hili tulihudumiwa na kiongozi wetu na mkurugenzi wetu wa elimu wa CTF Madam Devotha Shimbe, na leo niko naye hapa. Madam, habari za jioni?
Ni njema, habari za kutwa?
Ni njema kabisa. Sabato imeendaje kanisa la Miyuji?
Ya Sabato imeenda vizuri, tumekuwa na furaha, uimbaji na programu zote zimeenda vizuri.
Okay.
Ndio.
Mtazamaji ananitazama sasa natamani kumfahamu Madam Devotha Shimbe ni nani?
Na Mwalimu Devotha Shimbe ni mama wa watoto watatu na jina kama linavyojulikana naitwa Mwalimu Devotha Shimbe ambaye nafanya kazi katika jimbo hili la Kati mwa Tanzania kama mkurugenzi wa elimu pamoja na afya, lakini pia nikiwa principal wa chuo cha ufundi kinachoitwa Dodoma Adventist Polytechnic College kilichopo kule Nala.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo huyo ndio Devotha, mama wa watoto watatu.
Wewe ndio Devotha Shimbe. Karibu sana. Na kwa nini masomo yako mengi yamekuwa yakilenga hasa kwenye makuzi ya watoto pamoja na familia?
Asante sana. Kwanza kwa taaluma ni mwalimu, kwa hiyo ukaribu wangu na watoto ni mkubwa sana. Lakini cha pili, familia ndio kiini cha kila kitu. Watu wanatoka katika familia kwenda ofisini, watu wanatoka kwenye familia wanaenda sokoni, wanatoka kwenye familia wanaanza safari.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukaikwepa familia. Familia iliyo na furaha inatengeneza mtu mwenye saikolojia iliyotulia, na saikolojia ikitulia, anasema hisia zinaendesha watu na watu wanaendesha mambo, na utulivu huu tunaupata pale tunakoishi zaidi kuliko tunakofanya kazi, maana tunakaa muda mrefu na wanafamilia, japokuwa mchana tunaenda kazini. Lakini mtangazaji, nikwambie, nenda mjini masaa ya saa 8 za usiku au saa 9 haukuti mtu, hata kama mchana walijaa kiasi gani.
Kweli.
Wako wapi?
Wako nyumbani.
Wako nyumbani. Kwa hiyo kule nyumbani ni kimbilio baada ya yote kuwa yamekwisha, harakati zote za maisha tunarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nimeona ni hitaji kubwa sana kuwafanya wanafamilia waweze kutoka katika sehemu iliyo na utulivu.
Okay. Na kuanzia tarehe 1 mpaka leo tarehe 7 tulikuwa hapa na juma makini sana la familia.
Ndio.
Mwamko wa washiriki na namna unavyofikiri wamepokea, mtazamo wako ukoje?
Ya, mtazamo wangu kwa kuwa Miyuji ni mjini sana. Kwa hiyo siku ya kwanza nilipoona watu wengi wale Jumapili nilidhani ni kwa sababu ni weekend. Lakini ilipofika Jumatatu kwaya ilikuwepo na washiriki waliendelea kuja, nikashangaa. Na hata siku ya Jumanne nilienda huko Chipogoro nikachelewa kurudi, lakini nilikuta watu wamekaa kwa utulivu wanaendelea kusubiri. Kwa hiyo nimeona kumekuwa na mwamko na watu wamehudhuria kwa wingi, kitu ambacho kimeninyenyekeza na kunitia moyo siku kwa siku kubuni nikaseme nini, kwa sababu kuna watu wa Mungu wapo wanasubiri.
Ya, ni kweli. Masomo haya ya kaya na familia yamekuwa yakifundishwa katika makanisa mbalimbali. Na target yake kubwa ni kutoa familia kutoka kwenye misingi mibovu kuleta kwenye misingi sasa ya kibiblia ambapo Mungu anataka tuishi na familia zetu. Sasa kuna mtazamaji ambaye anakutazama sasa, anatamani apate japo walau neno moja la matumaini, neno kutoka kwako moja la matumaini.
Ndio. Yeah. Neno la matumaini ni kwamba Mungu anaipenda familia.
Yeah.
Ndio maana hata katika bustani ya Eden alitengeneza familia. Adamu angeweza kukaa peke yake, lakini aliona uhitaji wa kuona familia.
Yeah.
Alimpenda Adamu kabla hajaoa, lakini akashughulika na Adamu akiwa ndani ya ndoa, akamfunika mavazi, akaleta amani na mke wake. Lakini hata Adamu alipopata mtoto na wale watoto wakagombana mpaka kuuana, Kaini akamuua nduguye, bado Mungu alijitokeza kuja kushughulika na ile familia na wale watoto.
Okay.
Kwa hiyo nimhakikishie tu mtazamaji na msikilizaji kwamba Mungu hajamwacha. Katika mauaji ndani ya familia ya Adamu, bado Mungu alikuja akamwambia Kaini, umefanya nini? Katika utupu na uchi uliotokea katika ndoa ya Adamu, Mungu alileta mavazi. Lakini katika upweke wa Adamu akiwa peke yake pale bustanini, bado Mungu aliona hitaji lake. Kwa hiyo vijana Mungu hajawaacha, walio kwenye ndoa Mungu hajawaacha, na hata watoto wetu Mungu hajawaacha.
Tumtazame yeye.
Mimi ni kushukuru kwa muda wako. Karibu tena kanisa la Miyuji kwa wakati.
Asante sana, nitafurahi kuja. Amina, asante.
Mtazamaji wa Miyuji Adventist Home Studio, sisi tulikuwa hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Miyuji, na ndivyo ambavyo tunamaliza. Mimi jina langu ni Uncle J. Mungu akubariki.